Inawezekana akawa ndio mchezaji maarufu sana hapa Tanzania, japo hajawahi kucheza Tanzania, lakini kupitia mkutano huu wa wanachama wa Simba niseme tu ya kwamba atacheza Simba Sports siku moja. Ladies and gentlemen, napenda kunyanyua kwenu Cesar Lobi Manzoki. Lete Manzoki, lete Manzoki.
Simba! Simba! Mgeni wetu amekuja kutembelea, mnaridhia japo aseme neno kidogo? Karibu.
Karibu.
Simba! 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 Mbele ya kila kitu yote, ninawashukuru wote kwa ajili naona jinsi mnanipenda na wapenda. Kwa kweli mimi ni mwana Simba, napenda Simba kuliko kila kitu yote. Najua kama kuna watu wengi walikuwa wanawaza mimi naweza nikavaa rangi ya kinyoka nyoka, lakini niliambia watu Simba! Simba! Viongozi walifanya kila kitu kinawezekana nije Simba, lakini watu wa roho mbaya hawakutaka. Lakini nilivyosema mbele, mimi ni mwana Simba na kama kuna club Afrika ambayo naweza nikacheza ni Simba tu. Basi nilikuwa na furaha sana, nimekuja kwenu kuwaomba baraka kwa ajili popote kwenye mimi naweza nikakuwa, kama sina baraka yenu ni kama mtoto ambaye anaenda na baraka ya baba. So kwenye niko huko naangalia kwa ajili, unajua nyinyi wote kama wazazi wa kaka wa dada wa mama, kama football is a career na career ni muda mdogo, na kwa hiyo muda mdogo inabidi nifanye kila kitu yoyote nione gizi ya kusave familia na kuona gizi ya kufanya nyinyi wana Simba mkuwe proud na mtoto wenu ambaye yuko nje. That's why kwa hii muda siko pembeni yenu kwa ajili nilikuwa pia nimeumia, na najua kama timu inanitaka maybe kwa Champions League, lakini kuna kitu ambaye I'm gonna promise you kama very very soon mtaniona kwa mara nyingi, kwa ajili mimi ni mtoto wa Simba. I love you so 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 much na Mungu awabariki.
Haya, asante sana. Lakini
Jamani, simu yao Chama Baleki Phiri Manzoki. Litakufa jitu na hatutamwacha mtu salama. Simba ndiyo ndoto ya kila kijana wa Afrika Mashariki na Kati hadi kusini mwa jangwa la Sahara kuelekea ghuba ya Uajemi kwenye pembe ya Afrika. Kila kijana katika ukanda huo angependa kuitumikia Simba Sports Club. Wakati mwingine wanakwamishwa na watu wenye roho mbaya, kwa lugha nyepesi tunawaita wachawi, lakini nguvu ya Simba itashinda na siku moja kijana atatimiza ndoto yake. Na ndio maana unaona kuna vijana wengine wanakimbia timu zao, mtu yuko radhi akakae nyumbani kwao, lakini asicheze mpira kuliko kucheza kwenye timu ambayo haina future na yeye wala future na mpira. Lakini Simba Sports Club imekuwa ni kimbilio la vijana wengi, wanaamini wakija Simba watasaidia maisha yao na mpira wao utaendelea. Kwa hiyo Caesar ni mmoja tu kati ya wengi ambao nafsi zao zinauma, wanaumia kweli kweli ikikosa Simba.
Niwahakikishie tu hakuna mchezaji yoyote angekubali kujiunga na timu yoyote Tanzania hii zaidi ya Simba Sports Club. Wachezaji wetu wanaishi kama wafalme, wanaishi maisha mazuri, wanaishi pazuri, hawaishi kota. Kila mtu na nyumba yake, wanakula maisha mazuri, na ndio maana wanatamani kweli kweli